Kuwatangazia kwamba mkoa wa Tabora mmekuwa mkoa wa kwanza kabisa kuibua miradi na kuomba viongozi wa taifa tuje kama mkoa wa mfano, tuje kujifunza. Huu ni mkoa wa mfano. Baada ya hapa sasa, yeye kama mjumbe wa kamati ya uchumi akishirikiana na mjumbe mwenzie pamoja na wajumbe wengine wataenda kuchakata, waone mikoa mingine 22 ambayo inaweza kuzalisha alizeti inafanya nini. Lakini shukrani za pekee na pongezi nimfikishie mbunge wetu wa viti maalum mama yetu Munde Tambwe kwa hali ya juu kuhakikisha viongozi wake wa jumuiya katika ngazi mbalimbali zinaanzisha miradi ya kilimo cha alizeti. Mama Munde oye!
Kwa mimi niwaombe, uchaguzi umeisha, tuvunje makundi, tujipange kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Uliyeshindwa usinune, ukinuna sana mwakani ukiomba chochote na sisi tutakununia.
Waambie.
Na uliyeshinda basi ushangilie kwa muda mfupi umalize. Usishangilie mpaka tulioshindwa tukanuna. CCM oye! Kwa aliyeshinda ashangilie kwa kiasi na aliyeshindwa ahuzunike kwa kiasi. Maisha yaendelee.
Mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tabora, dada yetu Munde amekuwa akifadhili miradi ya wakina mama. Ndivyo kina mama? Ndio. Na miradi imeonekana, kumekuwa na miradi ya ushonaji, miradi ya alizeti na miradi mingine. Sasa tuenda kuona mradi wa alizeti. Soko la alizeti ni kubwa, sote tunafahamu. Ukilima alizeti sasa hivi utafuti soko, lakini wakina mama tujiongeze zaidi nje ya mafuta, kwa sababu alizeti zina kazi kubwa labda tatu: viwandani, sisi kama binadamu watumiaji, lakini vile vile mifugo, si ndivyo? Sasa tujiongeze. Baada ya mafuta, tumeona mafuta huko njiani yanauzwa sana. Baada ya mafuta, pengine tunaweza kutengeneza chakula cha mifugo out of hayo mashudu yanayokuwa yamebaki baada ya kukamua alizeti. Sivyo kina mama? Tunaweza tena tukatengeneza mradi mwingine hapo.
Kwa hiyo hatukubahatisha, wana CCM tunajipanga, UWT tunajipanga.